Ni matumaini yetu kwamba maafisa wa usalama wataingilia kati kisa hicho na kuhakikisha kwamba wahusika wanakabiliwa kisheria. Hata hivyo, nikiachana na hayo, washindi wa shindano la Lipiwa Bills pamoja na Shinda Shopping ndani ya runinga ya Tandao hatimaye walituzwa katika hafla spesheli iliyoandaliwa katika mkahawa wa Sawana mjini Bungoma. Mwanahabari wetu Collins Ngaira ameivalia njuga taarifa hiyo.
Aya, ndio hiyo sasa. Umeenda ndio hao wanakuona.
Washindi wa awamu ya saba wa shindano la Shinda Shopping na Lipiwa Bills na Tandao wamezawadiwa hii leo katika mgahawa wa Sawana mjini Bungoma. Ndio picha halisi ya hali ilivyokuwa, nyuso za bashasha na furaha tele kwa videdea wa shindano hili.
Wakati ulinipigia mara ya pili, nilikuwa na furaha, sikulala chini tena.
Ehe.
Kwa Corazon Lusike, mshindi wa kwanza kutoka eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, japo kwa kutotarajia kuibuka bingwa, alizidi kushiriki zoezi hili na awamu ya saba akamlikwa na nyota ya jaha.
Nilifurahi kwa sababu yenyewe nilikuwa mgonjwa zaidi, lakini wakati ulipiga tu simu na nilikuwa nimelala na nikaamka, mtoto akaniambia, "Na wewe nawe, kwani unaota?"
Naam. Eh. Mm. Eh.
Nikamwambia, "Ah, sioti, kuna mtu amenipigia simu nimeshinda."
Eh. Mm. Ndio.
Sasa ni vile ulisema tu hivyo, ukasema nisubiri, ni ukiingia station utanipigia tena.
Eh. Mm.
Nikaweka simu nikasubiri.
Eh.
Wakati ulinipigia mara ya pili, nilikuwa na furaha, sikulala chini tena.
Ehe.
Aidha, kwa Peter Wanjohi Mugo, mshindi wa pili wa awamu ya saba anayetoka Khayega, kaunti ya Kakamega, japo amekuwa akishiriki muda kwa muda, aliongeza kasi ya kushiriki katika msimu huu wa Pasaka na hapo mlango wa bahati ukamfungukia.
Nilianza kushiriki wakati niliona kwa TV.
Naam.
Nikaendelea nikishiriki. Hii Easter ndio niliona afadhali niende mara mingi.
Naam.
Ndio nipate.
Sababu ulikuwa na time.
Sababu nilikuwa na time jioni, nikacheza cheza hapo.
Ehe. Aha. Ah, na umesema hapo kwamba ukasema kale kamia niko nako akasini.
Ilikuwa imebaki hiyo kwa M-Pesa. Sikuwa na ingine.
Oh.
Sasa nikasema hii iende.
Naam.
Hivyo ndio nikatoa.
Uliamua.
Niliamua wacha nikae hivi.
Aya, hiyo ndio kweli.
Kwa mshindi kutoka makazi ya Kitalale, kaunti ya Trans Nzoia, Alice Nekoe Kumno, uhaba wa imani katika shindano hili uliisha baada ya kuwaona wenzake kutoka Sabaot na kaunti ya Busia wameshiriki na kushinda. Akajiunga na shindano na baada ya kujaribu mara sita tu akanyakua ushindi.
Mhm. Naam. Alafu hiyo siku ya kupigiwa simu ulitarajia kupigiwa simu ama ulikuwa umesema ah?
Hata sikujua, nilisema tu wacha nicheze tu kwa sababu sijui kweli kama ni kweli.
Mm. Eh.
Eh,
Na ulikuwa umeona mtu yeyote ambaye unajua labda alishiriki na akashinda?
kuna wenye walipata wakati ya hiyo mwezi ingine.
Ya ile ya April, ya nini ya February. Naam.
Nikaona sasa kunaye mwenye kutoka Saboti na Busia. Sasa mimi nikaambia mzee, kumbe ni.
Ehe.
Afisa wa mauzo Laban Mukosi akielekeza kunawiri zaidi kwa masafa ya runinga ya Tandao na hata kufika nchi jirani.
Kwa sababu tumeweza kufika mji wa Tanzania.
Naam.
Unajua
Mhm.
tumeweza kuwa na a lot of fans from Tanzania na kutupata ilikuwa ni ngumu.
Yeah.
Hata nilikuwa naona kwa page yetu ya Facebook watu wanauliza, "Ai, Tanzania mnakuja vipi?" Kwa sababu hata pia zile mziki za Tanzania unajua tuna promote sana.
Ndio. Naam.
Yeah, sasa nashukuru sana tumeweza kufika huko na tutaweka mipangilio na tutakuwa pia na kodi yao ya huko.
Mhm.
Yeah, you never know, by the end of tuseme maybe hii mwaka tunaweza fanya live Shinda Shopping Tanzania kwenye.
Ya huko. Mm. Mm.
Jamvi la zoezi lilikunjwa na mkurugenzi wa Tandao Robert Wanyonyi. Robert aliyewaonya matapeli na kusisitizia uhalali na usawa wa shindano hili, huku akiwarai Wakenya kushiriki zaidi katika awamu ya nane, kwani kando na zawadi kutakuwa na bakshishi ya washindi.
Na tutaenda awamu ya nane, na vile tunavyoongea hivi ni kwamba Karo, awamu ya nane washindi washaanza kutafutwa siku ya leo, washindi wa Mei washaanza kutafutwa. Kwa hivyo katika runinga yako angalia hapo chini, Lydia na Isaac wameweka maagizo jinsi ya kushiriki.
Shiriki sasa hivi, manake kompyuta yetu it doesn't lie. Ukishiriki tiketi yako itaweka and it's very faithful. Nasema shindano hili ni halali sana, halina mambo ya ABC chini chini, sijui nani anajua nani, hapana. Hata wale ambao wamefika washindi ni mara ya kwanza mimi nawaona. Nimefika tu ndio ninaweza kuwaona, lakini walichaguliwa kwa very competitive process na kompyuta yetu, na tunasema tu have faith in the process and participate. Manake shindano bado linaendelea, halitakoma saa hizi, litaendelea mpaka vile Mungu mwenyewe atatuambia.